Ndoa lazima iwe na kumwaza mwingine, kumtanguliza mwingine. Na ndio maana lazima kuwe kuna neno naomba, tafadhali, kwa sababu ile neno linamaanisha kwamba unafikiria hisia za mwingine.
Ndio.
Unampa fursa mwingine kuitikia sawa sawa na anavyoona sawa, kuliko kusema nipatie, nipe, nataka.
Nataka.
Nasema tafadhali. Si unaona hili neno ni neno la kawaida kabisa
Kabisa.
Lakini lisipokuwepo linaweza likaleta madhara kwenye ndoa. Kwa hilo ndio neno la kwanza. Na Biblia inasema hivi, Yesu alisema kuna kitu kinaitwa golden rule. Sijui kama umeshasikia golden rule. Golden rule au sheria ya dhahabu inasema kwamba kile ambacho unataka ufanyiwe
Ndio. Ndio.
wafanyie wengine, na kile ambacho hutaki ufanyiwe usiwafanyie wengine.
Okay. Usiwafanyie wengine.
Kwa maana kwamba kama wewe hutaki watu kukulazimisha na kukuambia nataka, kukufanyia mambo ambayo bila kutafakari hisia zako na mawazo yako, usifanyie hivyo mtu mwingine.
Ndio.
Na ndoa nyingi huwa zinaingia kwenye matatizo ni kwa sababu pia watu hafikiri mwingine, anafanya kama anavyotaka yeye.
Ndio.
Lakini the best
Ndio.
way to live a happy joyous life katika ndoa ni kuwa mtu ambaye unafanya ile golden rule kwamba kile ambacho hutaki ufanyiwe usimfanyie mwingine, kile ambacho unataka ufanyiwe fanyie mwingine.
Ndio.
Nitakupa mfano mmoja. Mchungaji mmoja aliandika kwenye kitabu chake, ulisoma huko nyuma, cha mtu ambaye amekuwa ameenda Ulaya kwa muda mrefu kusoma kutoka Afrika. Sasa akawa hana ruhusa ya kurudi Afrika na mke wake na watoto amewaacha huku Afrika. Sasa akamwandikia mshauri akamwambia kwamba huu nimepitisha, huu ni mwaka wangu wa kwanza niko masomoni, nasikia majaribu mengi sana kwenye eneo la tendo la ndoa na mke wangu yuko mbali na mimi, unanishauri nifanyeje? Kwa sababu mke wangu yuko mbali na bado nimebakiza mwaka mwingine mmoja mpaka niende kuonana naye. Yule mtu mshauri wa ndoa alivyoisoma ile barua akatafakari, akamrudishia majibu, akamwambia hivi, fikiria kama mke wako ananiandikia mimi barua hiyo hiyo, ondoa jina lako, jifanye kama ni mke wako, kwamba mume wangu yuko nje anasoma na huu ni mwaka mzima, mwaka mmoja umepita, bado mwaka mwingine, na mimi ninapata sana shauku ya tendo la ndoa. Sasa unanishauri nifanyeje? Sasa hapo akamwambia, huo ushauri ambao unataka nimpe mke wako ndio uchukue.